Juma hili bunge litakuwa na shughuli si haba kuhusiana na msururu wa matukio ya kuandaa na kuidhinisha bajeti ya mwaka 2013/2014. Wabunge wamelumbana na maseneta kufuatia hatua ya wabunge kupuuzilia mbali msimamo wa maseneta kuupiga msasa mswada wa ugavi wa fedha za bajeti na kuziongezea kaunti shilingi bilioni 48 katika mgao wa shilingi bilioni 210 ambao wabunge walikuwa wametenga.
The issue and the solution was not to ignore what Senate had said. You cannot wish Senate away. It's a waste of time to try to wish Senate away because Senate is there under the Constitution.
If you have a different interpretation as far as that bill is concerned, we are telling you, please, let us take the matter to the Supreme Court.
Na sasa macho ya taifa zima yameelekezewa Rais Uhuru Kenyatta anapoamua iwapo atatia sahihi mswada wa ugavi wa bajeti licha ya mtafaruku ulioko kwa sasa. Huu ndio mswada wake wa kwanza kuwasilishiwa kutia sahihi tangu achukue hatamu ya uongozi, huku wabunge wakisisitiza kuwa walifanya kazi yao kisheria. Maseneta wamemtaka rais akatae kuutia sahihi mswada huo kufuatia kile wanachosema ni dosari ambayo itahatarisha ugatuzi.
For him to assent to the bill is to approve the manner in which it went through National Assembly, is to approve the rulings of the Speaker on the issue, which rulings said the Senate cannot be involved and only the National Assembly can legislate.
Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga ameshikilia msimamo sawa na maseneta.
Nimeshangaa kuona kama wabunge wanapinga ati pesa inapunguzwa. Eh? Eh? Alafu spika anachukua hiyo sheria, anawacha yale mabadiliko ambayo sisi tumeweka, anapeleka kwa rais. Huyu spika anataka aende kwa Marende apate mafunzo.
Na ili kukwamua shughuli ya kuandaa bajeti, sasa maseneta wanapendekeza kubuniwa kwa kamati ya pamoja kuyalainisha maswala tata katika mswada wa ugavi wa fedha za bajeti kuambatana na kipengele 113 cha katiba.
Anybody who does not support devolution at this stage, in my humble estimation, that person doesn't have the interest of this great country at heart.
Rais Kenyatta anatarajiwa kuamua hatma ya mswada wa ugavi wa fedha za bajeti hapo kesho, kwani bunge haliwezi kujadili makadirio ya bajeti katika vikao vyake vya siku ya Jumanne na Jumatano kabla mswada huo haujakuwa sheria. Bajeti imeratibiwa kusomwa siku ya Alhamisi bungeni sawia na mataifa yote ya Afrika Mashariki. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.